Mpaka asubuhi ya leo tulikuwa tumelipa shilingi bilioni 4 milioni 589 laki 209 na 600 na 266 kwa idadi ya wakulima 4871. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba korosho ambazo zimeshakusanywa zilizoko kwenye maghala kwa sasa hivi, maghala yote ni tani 130,111. Hilo ndo jambo la msingi. Kuna vitu ambavyo vinahitaji kupewa pengine clarification, watu wajue, lakini hatulazimishi ambaye hataki kuelewa tunachokitoa taarifa asielewe kwa utaratibu anaoelewa yeye, kwa sababu kuna mwingine hata ukimweleza vipi atataka aelewe anavyotaka kuelewa yeye na kwa malengo tofauti tofauti. Tunayo orodha inayoonyesha maghala yetu yako katika hali gani, yana uwezo gani, yamebeba mzigo kiasi gani. Lakini tunazo estimations za kwamba tunapaswa kupokea mzigo kiasi gani kwenye kila eneo. Na kuna maeneo ambako mzigo umeshaacha, yani umeanza kukata, hauji. Na kuna maeneo ambako mzigo bado unakusanywa kwa wingi. Sasa this being the case, tumespot maghala ambayo yamejaa kwanza mzigo na bado wakulima wake wanakusanya korosho. Hayo ndiyo tuyape kipaumbele kupunguza korosho na kuzipeleka kwenye maghala mengine ambayo tunahifadhi korosho ambazo zimekwisha nunuliwa. Maana yake ni kwamba kule ambako maghala yamejaa, tutengeneze space ya kupokea korosho kutoka kwa wakulima. Kule ambako tutagundua maghala yamejaa alafu hakuna any other production, hatuna haja ya kuhamisha mzigo, kuna ulinzi tayari. Na magari ambayo tumeyapokea tumeyadistribute kwenye maeneo kulingana na hiyo uhitaji. Kwa mfano tuna ghala Nachingwea pale linaitwa, lina tani 17,000, limejaa 17,000. Tunahitaji kuondoa tani 6,000 tutengeneze space. Utayakuta magari mengi yako upande ule. Tuna ghala la Tandahimba lina tani 14,000, tunahitaji kuondoa tani 5,000 pale ili tupate space. Lakini tuna tani labda Mtandi pale limejaa tani 9,000, tunahitaji kuondoa tani 3,000 ili napo paendelee kupokea mzigo. Kwa hiyo distribution ya magari huko iko kulingana na hivyo vipaumbele ambavyo tumeviainisha kulingana na mzigo ulioko kwenye hayo maghala. Na kuna dhana ya korosho hazijanunuliwa zote, korosho zimenunuliwa kiasi fulani. Manunuzi ya korosho nimewaambia mwanzo kwamba tunayafanya kwa sales catalog na sales invoice. Wasimamizi wale wa vyama vikuu wanajua catalog walizozitengeneza ni za ujazo gani, ni za korosho kiasi gani. Korosho zote ambazo tumeshazitengenezea catalog zote tumeshazinunua, na malipo yake ndiyo yanaendelea kwa utaratibu huo tuliosema wa kuhakiki. Natamani sana watu wote wa Tanzania wote wangekuwa wanauelewa ushirika kama wanamtwara wanavyoelewa ushirika. Pengine maelezo yetu yangekuwa yanakuwa ni mepesi sana. Lakini tunakubali Kuendelea kutoa elimu kwa sababu tunaelewa elimu ya ushirika haiko kwa kila mtu.